Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na kutukutia tumekutana kwa zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mama Dangote pamoja na mjukuu wake, namzungumzia Naseeb Junior, lakini vile vile Diamond Platnumz. Ni picha ambazo Diamond siku ya jana aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram, picha kama 10 hivi zikimuonyesha akiwa na mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior, na yeye anamuita ni pacha. Wanafanana kwelikweli na Diamond na yuko proud. Kiukweli watu wanasema kwamba tukienda mbele tukirudi nyuma, tukienda mbele tukirudi nyuma, mtoto ambaye anapendwa na Diamond wa kike ni Tiffah Dangote, kwa sababu ni mtoto pekee wa kike wa Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu sisi, licha kuwa Diamond anasema na mtoto mwingine ambaye anamfahamu. Lakini pia mtoto wa kiume ambaye anapendwa sana na hii familia pia ya Mama Dangote, ya Diamond Platnumz mwenyewe, ni huyu mtoto wa Tanasha Donna Oketch, Naseeb Junior. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu moja, Naseeb Junior ni mtoto ambaye pia hakuna skendo yoyote au story yoyote inayosemekana kwamba mtoto si wa Diamond. Kwanza utasikia anafanana Ricardo Momo, utasikia anafanana Mama Dangote, utasikia anafanana Diamond mwenyewe. Lakini pia watoto wengine wale wawili wa kiume, nikimzungumzia Nila ni mtoto ambaye akampata Nazari. Familia pia ishakuwa na wasiwasi hadi ikafikia hatua Mama Dangote anatuma madaktari wakachukua wakampime DNA Nilani. Lakini pia mtoto ambaye kampata na Hamisa ilishafikia mpaka hatua Diamond mwenyewe na Hamisa Mobetto wakachukuana kwenda kupima DNA. Kwa maana yake walikuwa hawaamini kama kweli wale watoto, yule mtoto Nilani ni mtoto wa Diamond, pia Dylan ni mtoto wa Diamond, walikuwa hawaamini, ndio maana ikafikia mpaka hatua wanaanza kutaka kupima DNA. Lakini huyu mtoto ambaye ni wa Tanasha Donna Oketch, yeye hana pingamizi kabisa. Diamond anamkubali, anampenda yeye, lakini pia Mama Dangote anamkubali huyu mtoto, anampenda pia. Swag, mapozi, kila kitu, ujanja, mpaka tarehe ya kuzaliwa ni ya baba yake ambaye ni Diamond mtupu. Kwa hiyo tarehe wanashare tarehe 1, tarehe 2 mwezi wa 10 walizaliwa. Diamond alizaliwa tarehe hiyo, tarehe 2 mwezi wa 10, lakini pia mtoto wake ambaye ni Naseeb Junior akazaliwa tarehe 2 mwezi wa 10. Kwa hiyo mtoto huyu ni kipenzi cha Diamond Platnumz, ni kipenzi cha Mama Dangote pia. Mama Dangote ameweza kuposti picha kwenye page yake ya Instagram, picha ambazo Diamond siku ya jana aliweza kuziposti, na akaja akasema kwamba pacha wangu hawa, Diamond Platnumz pamoja na Naseeb Junior, pacha wake hawa. Huyu anasema kwamba Billnass Junior wapi jamani, Pugi una dhambi sana kung'ang'ania ukoo wa Diamond, kumbe unamkosesha mtoto mapenzi ya baba. Angempeleka tu moja kwa moja kwa Billnass akapata mapenzi ambayo anakosa kwa sasa, maana mapenzi ambayo unataka ayapate hayapati kwa Diamond Platnumz. Maana yake huyu ni timzali kabisa. Anasema kwamba Hamisa Mobetto bana, mtoto huyu angempeleka moja kwa moja kwa babake mzazi ambaye ni Billnass. Wanasema kwamba bitterness will kill you jamani. Wanasema kwamba problem is you, hamtaki kuambiwa ukweli about Pugi and Billnass Junior. Wanasema rejection will kill you too, mkubali tu mkatae. Wanasema kwamba you can't comment without grading the other kid, shame on you. Wanasema kwamba your mentality is cheap. Mnamtukana sana Hamisa Mobetto, si amekosea nini? Wanasema kwamba jamani, wanasema kwamba mtalia mno mwaka huu na bado mtakutana na magarika mengi sana. Wanasema kwamba I didn't even mention her from the first place, where is her name? Okay, wanaanza kubishana hapa. Wanasema kwamba yani Mkenya akatoa kopi kabisa Diamond, hapa huyu mtoto haina haja ya kuongea ongea mara mbili mbili, huyu ni wa kwetu. Wanasema Kenya tupe makofi jamani, tuko na Mondi wetu jamani. Yani hata wa South Africa hana aliyefanana naye na Mondi kama huyu mtoto wa Tanasha. Kiukweli huu ni mkojo wa Mondi, hamna ubabaishaji. Wanasema mwambie arudi Tanasha, hana maneno wala umbea, mpole sana yule mwanamke, yani yuko poa sana. Tanasha angerudi kwa Diamond ingekuwa poa sana. Wanasema kwamba Snake nadhani utakuwa wewe ila hujui, Snake ni wewe chizi. Wanasema mtoto wa Mobetto mlimkana kabisa kiukweli, yani hata sijawahi kuona akipostiwa na huyu mama, lakini hao wengine wote wanapata nafasi ya kupostiwa. Wanasema kwamba can you leave Mobetto child out so kwamba can you leave Mobetto child please, it's the NJ time. Wanasema huyu sio mtoto wa Mobetto, huyu ni wa Tanasha Donna. Wanasema mtoto wa Mobetto si Si ana babake jamani, mbona mnapenda kulazimisha mambo? Wanasema kweli kabisa Mobeto pale alitupiga na alitupiga na kitu kizito sana. Dylan sasa kwamba Dylan pia ni mjukuu wako Mama Dangote, mposti basi hata siku moja moja. Wasema yes he is not, si mtoto wake, si mjukuu wake, ndio maana hajamposti. Wanasema kwamba Kenya sio mchezo jamani, tulijua kuwanyosha, yani mtoto akafanana na baba kabisa. Wasema Zari is typing, Zari anaumia huko aliko baada ya kuona Mama Dangote umemposti mjukuu wako huyu. Wasema kwamba kwende huko yule mwanamke ako na tamaa kama mdangaji fulani hivi, simpendi, hajiheshimu, kutwa kulukaluka na watoto wa lika yake. Wanasema kwamba you think Diamond doesn't comment, kwamba unafikiria Zari, unafikiria Diamond hakommunicate na Zari? Jamani mwacheni makasiriko. Wanasema kwamba so kwa hiyo nikunywe maji nimeosha nayo nywele. Sio na maana gani? Wasema wazae kasichana jamani, watapendezana, katapendeza kwelikweli, katakuwa ni kazuri kama mamake Tanasha Donna Oketch. Diamond afanye juu chini kapatikane katoto ka kike na Tanasha Donna Oketch. Wasema Diamond mwenyewe mnamsemaga mbaya, lakini NJ aliyefanana naye mnamuita ni handsome. Lazima NJ kuna kitu cha ziada alichofanana na mamake ambacho Diamond hana, like macho NJ ni mazuri, ni ya mama yake kabisa macho yake. Wasema tunaomba Tanasha atuongezee mwingine, sio kwa photocopy hii jamani, anajua mpaka anakira. Wasema kwamba mapacha Simba na toto lake jamani. Wasema kwamba hapa Tanasha akutumia nguvu hata kidogo, damu ya Mondi yote ilienda kwake na mtoto akatokea ni kopi mtupu. Wasema siri ya kupata nywele ndefu, okay. Wasema kwamba huyu mtoto ana jicho hatari. Mtoeni Tanasha bana, mlembo mpole. Kumpa jina la Nasibu huyu mtoto ni sawa kabisa, mfanano wake ni wa hatari, anafanana sana na babake. Ni halali muite Nasibu Junior. Wanasema kwamba nani anataka asili ya kuondoa pimples? Okay, matangazo ya biashara. Wanasema Diamond mtupu hadi raha, yani kila sehemu, kila engo wanafanana. Diamond hapa alijua kweli kweli. Alijua kweli kweli, alafu mambo yakawa burudani kabisa, mambo yakawa burudani kabisa. Mtoto alifanana na baba, baba pia akafanana na mtoto. Mambo ni mazuri na mambo mazuri hataki haraka jamani, wamependezana kweli kweli. Alafu mtoto akaingia ndani ya Rolls Royce. Mambo yalikuwa ni mazuri. Mtoto pia anaangalia gari za nyumbani, gari za baba. Mtoto anaenjoy maisha kikweli, yuko na amani kwa moyo, yuko na raha sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment hapo chini tutapata nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tukio makini unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.